HukuGermany. So a friend of mine, he's 20 years. He has just graduated na degree, so he wanted to ile kuongeza masomo, so akaamua atafute shule US and then aende asome apate PhD. Now the problem is that ameenda interview na akanyimwa visa. Sasa niuliza pia hiyo ni ya visa ya masomo bado msee hunyimwa visa? Nikamwambia ndio. Eh? US Embassy si ya mama yako. How you answer your questions determines kama utapatiwa visa or no. So usidanganywe na mtu ati mimi I have like bank statement over 5 million, so siwezi nyimwa visa. Utanyimwa visa. Mimi I have like supporting documents, eh? Sijui shamba, gari, nini, affidavit from my uncle, my mother, nini na nini, siwezi nyimwa visa. Utanyimwa visa. American Embassy si ya mama yako. Huko nako it's another jungle. It's survival for the fittest. So anasema afanye nini because ame apply shule na akanyimwa. So nitakupa tu advice moja tu. Ukienda pale embassy ni kichwa yako, niliwaambia ni kichwa yako ndio wanaangalia. Hawaangalia tu documents nini na nini. Unaweza enda hapo kuna bank statement ya ngiri 10 na upate visa. Mwingine aenda hapo kuna bank statement ya 2 million, 3 million na anyimwe visa. So kwa tu bahati nasibu, nyinyi mmechukua kila kitu mmeweka kwa agent. Yaani unachukua pesa yako yenye umehustle nayo, umehustle, umelima, umefanya nini, umesave, umekopa huku, unapatia agent ndio akutafutie visa ya kwenda US ama kwenda wapi. Agent nakwambia tu ni mwizi. Agent ni mwizi. Utampatia do, alafu you just copy paste some questions zenye anaulizanga pale interview. So na copy paste anakuambia tena the same same question the next person anampatia. So unapata ame copy paste like 10 questions, ana paste yanga tu watu. Ni kama ile una copy, una paste YouTube, una paste Facebook, una paste Instagram. So ana paste kwa kila mtu. So pale embassy washajua hizo questions venye mnajibingi. Kwanza Kenyans, nyinyi wakora sana. Kenyans and Nigerians mmewekwa kwa red list, ile wanajuanga hapa nyinyi ni wakora sana, hamwezi rudi. So agent atakwambia ukienda pale uulizwe hivi, jibu hivi. Tena the next person ukienda hapo ukiuliza hivi, jibu hivi. So unapata the same question mnajibu the same. End up ukiwa man solo, huh? Wewe unajua unaenda kusoma, unataka visa ya F1 hiyo ya kwenda shule. Atakuuliza mbona unataka kwenda kusoma hiyo shule. Kuwa mjanja, mwambie I've been following the lecturer online. Yeah? Huyu lecturer anifurahishanga sana, so nataka niende huko, at least nikiwa kwa klasi yake naweza pata some knowledge and then naweza bring back it home into use. So hapo umemwassure utarudi Kenya, umemwassure you've been following the lecturers online. Sema mpaka jina, Google. Unaenda shule kama Nairobi University, Google the best lecturer. Eh? Jua majina zake, miaka, nini na nini, alisomea wapi, anafanyanga nini. So ukienda hapo unapumbaza nani huyo msee wa kuinterview, unamwambia umekuwa ukifuatilia sana profesa, eh? Eh? Ng'ombe juu anafunzanga history and civics, na wewe mwenyewe unapenda history ama nini na nini, so nataka niende huko on the ground, at least I can ask questions, because online you cannot ask questions na huwezi jibiwa direct, but when you are in the class, kule Philadelphia unaweza uliza maswali na ujibiwe nini na nini, kitu kama hiyo. So huyo nani huyo interviewer ama ni interviewer ama nitangaje, atakuuliza unakaa miaka ngapi, nini na nini na nini, unamuelezea kila kitu, unacheki. So inakuwa more easier than hizi zingine. Alafu sasa kuna ile inaitwa visit visa, visit visa to the US. They want to know the reason, your intention and then proof of funds. Kama unaweza vitu tatu, tafadhali usiende kuchukua visit visa, utanyimwa. First of all, They want to know the reason unaenda huko. Ile kitu poa, kama unataka visit visa, unaweza enda na entertainment ama kitu kama ukulima ukulima hivi. Mtu US unapatanga msee ako na 300,000 acres of land anafanya ukulima. So ukiendanga huko unaambia wewe ni farmer, kitu kama hiyo, unataka kwenda US kulearn the new projects nini na nini, technology venye wasee wana grow vitu, ile kuexchange ideas. Hiyo unapata visa haraka sana. And then sasa kuna hii entertainment, unaenda huko unaambia wewe ni DJ ama wewe ni actor ama wewe ni YouTuber, unataka kutembea US kiasi alafu urudi, but lazima ukuwe na ile kitu inaitwa proof. Like wewe ni YouTuber, you can go there uambie hii ni YouTube yangu, nataka kwenda kutembea huko nini na nini, alafu anakuambia yeah, hivi na hivi. Sasa kuna njia ingine yenye wasee waendanga nayo. Kama kuna msee anawork kwa government, kuna kagari ka Honda inakaa Lamborghini. Ukiona msee mwenye kwa government, unaona, wanataka kwenda kutembea US, unaweza lipa msee wa government pesa kiasi and then akaweka kwa list. Like kuna mtu mmoja najua alikuwa ni wa Kiambu, sio kama ni MP ama nini, peleka wasee wengi, ni ile unaenda pale anakuambia toa pesa fulani like 500K unamlipa. And then sasa wakienda hiyo embassy anakuinclude. Na ujue visit visa embassy ni 5 years, so where you are lucky you can go come back again, go rudi. Mtu kama Chipukizi alipelekwa na aliendanga embassy akanyimwa juu hakuwa na reason enough. So Chipukizi akakaa tu hivi, akaenda akatafuta Moses Kuria. So Moses Kuria akamuinclude kwa hizo vitu zake, and then Chipukizi akapata visa yake ya 5 years, akaendanga US akarudi, akaenda tena akarudi, kitu kama hiyo, yeah. So ukiwa na msee mwenye kwa government, you are very lucky because inakuwa more easier wewe kwenda unatua, unarudi, unatembea. And then sasa ukitaka kukemboi, you can kemboi. Ukitaka kuextend visa yako, you can extend. Ukipata kama mtu huko uoe, ukae huko, unaweza kaa huko. Ukitaka kufanya kazi, unaweza fanya job. So ni kitu kama hiyo. So mkienda huko msikuwe wajinga. Wewe umeenda hapo, agent amekucoach, amecopy paste some few useless questions, anakuambia ukiulizwa hivi jibu hivi, ukiulizwa hivi jibu hivi. No bro, utanyimwa visa. Huko sio mchezo. So be very careful when you go to this how do you call them, the embassy, especially US embassy. Hawatakangi mchezo. So acha nifungue boot. Siku hizi nilitengeneza hii nini yangu, nafungua tu hivi kwa mkono. Kuna mizigo nafaa nirudisha hapa, imenieka bumper to bumper easy. So guys, I'll see you on the next one. Niliwaambia huko Germany you can buy thing like nguo uvae upige nayo picha alafu urudishe. So mimi I bought this filter. Nilibuy filter and then iko ndogo, so nataka kurudisha.